Tunasherehekea birthday alafu hujui kusudi lako. Tena saa hizi inabidi watu wanaosherehekea birthday ni wale ambao wameshajua makusudi yao na wanayafanya. Lakini usifurahie tu miaka 30, 35 wakati umefanya hamna kazi uliyofanya huko duniani. Lakini kama hauko kwenye kusudi lako, maana yake hujafanya chochote. Mungu amekuleta, anakwambia ninataka ufanye hiki, alafu ukijui kitu cha kufanya. What are you celebrating for? Una celebrate kitu gani wakati hujafanya kitu ambacho Mungu, haujadeliver kitu ambacho Mungu anataka ufanye, tena ukijui kabisa.
Yaani siku ya birthday yake angekuwa anafunga na kuomba ajue kusudi, sio kula keki. Unasikia vizuri?
Umesikia mtumishi?
No celebrate birthday alafu hujui kusudi, hujui unatakiwa kufanya nini, uelewi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi, unaishiishi tu mtu wa Mungu. Hizo keki waachie ambao wanajua makusudi kabisa. Yaani ukiona tarehe imegonga nta, unatimiza mwaka sijui wangapi, yaani lia, mwambie Mungu, mimi mpaka lini sasa sijui mbona kusudi langu ni lipi, miaka inazidi kwenda, keki yake. Yaani unapataje nguvu ya kula keki by the way? Unapataje nguvu ya kucelebrate wakati hujui shetani amesha kutumia wewe? Muda wa kutumiwa na Mungu ndio umefika. You are celebrating the birthday, hujui unatakiwa utumikeje, huelewi direction ya kwako, unatakiwa upite njia ipi, ufanye mambo gani, hujui Mungu anataka unatakiwa upelekwe wapi na Mungu, huelewi. You don't have vision. What are you celebrating without vision? Hmm? No.
Kuna wengine hata mtu asipomuishi happy birthday, yani ni moyo umeshashuka. Yaani mtu mwezi mzima ana celebrate birthday. Mwisho kusikia mtumishi.
Yaani tarehe moja utasikia my birthday now.
Man, alafu wengine sio kwamba eti wana maisha, kwamba sio wana nini, lakini photoshoot, ataenda atapiga photoshoot, atapiga picha, atanunua keki, ataweka, sio ataenda kabisa na ukumbini mwingine, wewe wengine ndio nyumbani wafanye nini, they are celebrating.
Hata sisi tuna celebrate zero, yani account hazina kitu. Alafu mtu unakuta eti makeki matano saba yuko nayo hapo. Maana sio vikeki vidogo mnatakaga. Maana keki likubwa mtu mmoja unamaliza.
Huku si BFF atume keki, huku si nani si atume keki, alafu wengine mnazipiga picha yani kwenye WhatsApp utaziwekea manjonjo chichi chichi kwenye status huko.
Alafu sasa hivi yaani sasa status ndio zinavurugwa sasa hivi kwa staili hiyo. Baada ya kupost hata kitu cha maana pale, wanapost eti keki na shu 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 shu.
Kama kuna mtu mmoja alikuja alitusimulia siku moja, anasema sijui nilifika sijui birthday yangu sijui hajaniwish happy birthday.
Yaani
Jamani, lakini kweli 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 ana count yani kabisa, anajua kabisa huyu hajaniwish happy birthday, huyu hajaniwish. Kwa nini usisahau tu? Yani sahau, yani wewe usitilie maanani.
kama hapo hapo anasema mimi sasa hivi simwishi.
Imagine, you can imagine.
Siposti cha mtoto wake, siposti cha yaani posti ya kwake bado ya mtoto wake. Hii mashughuli kazi
Mkumbuke vyote. Alafu kwanza watu mnavyopenda marafiki, kuna marafiki wako zaidi ya 10. Wote lazima birthday zao wengine ndio uziweke kichwani. Mistari ya Biblia haujaiweka kichwani, ila umeweka kichwani birthday za ma BFF, marafiki zako ziko kichwani, unazikumbuka vizuri kabisa.
ya watoto wake.
Hii ni tarehe 1 na za watoto na za baby na za nani ziko kichwani. Lakini tukikuuliza saa hizi Zaburi 23 tu inasemaje? Lakini birthday 10 za marafiki zako ziko kichwani. Weka.